Kifulifuli maana yake nini? Nyakati wa Pili 7:3. Nyakati wa Pili 7:3. Mungu anaomba kwa kutukuzwa, maana yake anasujudiwa chini. Lazima uchukue kipaji chako cha uso ukiweke chini. Hujafanya hivyo, hujafanya ibada, bali ulikuwa unaenda kufanya mazoezi. Ibada, bali ulikuwa unaenda kufanya mazoezi. Alafu 7:3, Nyakati wa Pili 7:3.
7:3. Inasema hivi mwalimu.
Safi mwalimu.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwako juu ya nyumba.
Safi. Mwalimu, unaona maandiko alivyokuwa mageni anaandika. Nakwambia Biblia utaandika sana. Yaani hapa nikianza kutoa maandiko ni sawa na vile unavyokuwa ile AK47 inaporushia risasi. Ta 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 ta, utaandika kalamu itaisha. Ndio maana nikamwambia Waislamu fanyeni mchango wa kalamu, kununua kalamu nyingine. Yaani achari anakuambia naweza simama hapa mwanzo mwisho, natoa maandiko bila kushika breki, bila maiki kugusa. Natoa maandiko bila kusimama. So kama unataka kuandika utaandika sana mchungaji. Wakatazama wana wa Israeli wote, uliofanyaje mwalimu?
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulikuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli.
Safi. Safi. Wakasujudu kifudifudi. Maana yake kifudifudi ni kuchukua kichwa kukiweka chini, paja lako la uso kuliweka chini, maana yake ni unamtukuza Mungu, unamwomba Mungu. Hujafanya hivyo kanisani, ulienda kufanya sarakasi na ulikuwa umeenda kufanya yani mazoezi ya kurukaruka, kwa sababu pale kuna ruka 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 ruka, imba imba imba, yani maana yako unafaisha mwili mazoezi. Afadhali ungekuwa unaamka na mke wako asubuhi, mnatoka kidogo, mnakimbia hapa na pale, mnarudi, basi naenda kwa nyumba mnatulia. Hapa kuna ibada, lakini haina maana kwamba nawachomekea. Hapana, tunaelimishana. Hata Yesu anasema na aliye na masikio ya kusikia nafanyaje? Nasikie. Sasa wakatazama wana wa Israeli wote, ulipotoka ule moshi, wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia nani? Mungu, wakamwomba Mungu. Hapa duniani kama huko mbinguni, tunasafiri mbinguni. Mbinguni kuna nini? 7:11. 7:11 Ufunuo. Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatukuza hapa duniani kama huko mbinguni. Duniani tushamaliza, tunasafiri mbinguni. Mbinguni kuna nini? 7:10, mwalimu, ni 7:11.
Naam.
Hebu nipigie 7:11 Ufunuo.
Na malaika wote,
Na malaika wote kule mbinguni. Sasa angalia, na malaika wote wanafanyeje?
walikuwa wakisimama pande zote za zile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi.
Safi, ndio. Safi, ndio. Wakafanyeje? Mwalimu, twende polepole. Wale malaika wakafanya nini?
Wakaanguka kifulifuli
Malaika wakaanguka kifulifuli, ndio.
mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu wakisema, Amina.
Wakisemaje? Baraka, ndio.
Baraka na utukufu na hikma na shukrani na hishma na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Zina safi, na ndio mina.
Amina.
Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema Mwenyezi Mungu anamuonea aya mwanadamu yoyote yule atakayechukua kipaji chake cha uso akakiweka chini kwa kumsujudia Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala asimtikie. Ndio unaona malaika pia vile vile wanamsujudia Mungu, wanaanza kumuomba kwanza, wanamtukuza. Wanamtukuza, anasemaje? Mwalimu Rahman, naomba urudie hapo mahali patamu. Unaona mpaka Yusufu hata akaweka macho ile kando. Rudia hapo mahali patamu sana.
Inasema hivi, wakamsujudia Mungu
Ndio. Wakimpembeleza Mungu anamwambia nini?
wakisema, Amina.
Amina.
Baraka na utukufu na hikma.
Kwanza baraka na utukufu na uweza na ufalme. Yani kwanza hawajaanza kumwomba kile wanachokitaka, kwanza wanampembeleza Mungu, wanamsifia. Kama vile unapotoka hapo ukienda kwa ofisi pale kwa mheshimiwa, yani mheshimiwa anakuambia isili mzima, Yaani wale jamaa wote wale ni faragosi, wewe tu peke. Yaani mheshimiwa, wewe kama si, hakuna mtu mwingine hatuwezi pata. Yaani angalia tu unatoshea ukikaa kwa kiti, by the way kiti inakutosha. Yaani unamsifia kwanza. Yaani nimepita 20 mama wote walikuwa wanasema ni 10 bila. Unafikiria mheshimiwa atakosa kupata yenye anataka? Yaani wewe mwambie tu mheshimiwa nataka tu hapa cheza tu kiwewe nipatie tu 20,000. Anaweza kupiga hata 30. Kwa sababu kwanza ukamsifia. Hasa angalia malaika wanamsifia Mungu, wanamsifia uso uko wapi? Uko chini. Andiko la mwisho mwalimu, nipeane maiki. Andiko la mwisho, sikiliza. Andiko la mwisho, Charles Yusufu na huyu mbeba mizigo za Yesu huyu, sikilizeni andiko la mwisho, na kama mnafuata Biblia leo nataka nijue, na kama hamfati nitampa andiko ambalo litamfanya nyinyi wote mtafuata Biblia. 22:8 Ufunuo.
Inasema hivi mwalimu. Nami Yohana ndimi niliyasikia na kuyaona mambo hayo,
Ndiyo, mimi Yohana ndio niliyaona, kisha vile vile na kuyasikia haya. Nini?
na hapo nilipoyasikia
Yohana alipoyasikia, huyu ni Yohana mwana wa Zebedayo, anasema alipoyasikia akafanya nini?
na kuyaona,
Kisha na kushuhudia kwa macho akayaona, alianguka chini
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika,
ili ni sujudu mbele ya miguu ya malaika. Ndiyo
malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
huyu malaika akamwambia hapana. Nini?
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Sema, angalia. We usifanye hivi, si mimi nafaa kuabudiwa, mimi sistahili kusujudiwa. Wewe ngoja kwanza, subiri, wewe unapoteza network bana, ngoja kwanza wewe. Ehe,
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii jamani, na wale
na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
mwalimu, kitabu gani hicho?
Hiki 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 hakina bismillahi
Kipi? Kinyanyue kionekane, kibebe mwalimu, kibebe tukione.
wala audhu.
Washikia maneno kitabu gani?
Hiki
Labda unasoma Qur'ani mwalimu, hebu nyanyua juu utakukiona.
maya ni hiki, ni hiki, msujudie Bwana.
Kibebe juu basi. Kumbe anayeshika maneno ya Biblia anafaa kumsujudia nani? Haya, mpe Safaricom.
Mkopa sio
Mkopa. Bosi yangu, habari yako bwana?
Nzuri sana.
Naendeleaje?
Endelea sawa kabisa.
Asante sana. Karibu kwenye mkutano.
Asante sana, hata nimetoka kazini ndio nimerudi hapa tupambane na nyinyi katika mambo ya Mwenyezi Mungu.
Unatoka kazini. Kazi gani ya ndugu yangu?
Mimi nafanya kazi kwa kampuni ya M-Kopa Kenya.
Hebu wacha tukufanyia marketing hapa kidogo. Ipi hiyo? Ipi hiyo bwana? Hebu.
Mimi nafanya kwa kampuni ya M-Kopa.
Mko hapa. Simu unauzaje?
Simu hii kama hii inaitwa M-Kopa X3 HMD. Ina deposit shilingi 2800,
2800 kweli?
kila siku shilingi 65,
So hebu subiri kidogo. Kwa siku unalipa shilingi ngapi?
65 kwa muda wa mwaka moja.
Kwa muda gani? Hebu subiri hapo. Na hiyo simu nikikuja na pesa cash nafaa kununua pesa ngapi?
Ukinunua pesa cash inategemea kama unachukua 64 GB ama 128 GB ama 256 GB.
Waje tupe simu za watu wakubwa 128 GB.
Kama hii sasa 128 GB cash yake ni 18,000.
18,000. Na kulipa pole pole nikimaliza ni ngapi?
Yes. Kulipa tu pole pole ni 26,000 plus all plus the deposit.
Uone kama wewe ni mwizi?
Asio umisi kwa sababu serikali inakata pesa yake ya tax, alafu kampuni inalipa wafanyikazi, alafu wewe kama mfanyikazi hakuna kuibia raia.
Uone kama unaibia raia? Yaani kanisani unatuibia sadaka, tena kwenye simu unatuibia.
Hii ni halali.
Wewe utachomeka, wewe mchungaji, wewe.
Hata naomba
Wewe mchungaji utachomeka kama utaacha wizi.
na sio wizi.
Nini?
Nasikia na ni zaidi ya simu. Hii simu ya kampuni ya M-Kopa iko pamoja kidogo.
Basi imetosha. Imetosha. Imetosha.
Unapewa loan ya biashara, unapewa insurance cover, unapewa data bundles from Safaricom, na hiyo ni zaidi ya simu.
Ndio. Haya basi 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 basi.
Haya, asante sana.
Mimi nataka mulika mwizi.
Mulika mwizi kwa kampuni ya Uzaki.
Mimi nataka haya basi. Basi. Hiyo wizi imetosha.
Asante sana, sio wizi.
Serikali inatufuliza na wewe pia umekuja kutufuliza unatu. Bwana tutafika 2027.
Lakini nashukuru nimesema ni asante for advertisement.
Ngoja. Yaani ikifika 2027 tukiweka Sifuna tutakuwa tumechoka. Haya.
Mchungaji, unalo swali?
Ndiyo, niko na maswali kadhaa.
Mangapi?
Matatu.
Kwanza kabla hujauliza, uko hapo kwa kutaka kuuliza kujua au uko kwa sababu ya kutaka kuuliza kushinda?
Ndiyo. Mimi niko hapa niulize na watu ambao wanazunguka, sio mimi peke yangu watasikia kama wewe watakusikiliza, ni wote wasikie neno la Mungu linasemaje.
Ndiyo. Haya, sawa.
Ndiyo.
Ndio nauliza hivi.
Tano kwa siku. There's a over 24 hours, every second, every minute you pray God. Okay? Wacha niende andiko. Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu, sio katika Allah. Katika nani?
Wewe susome kilichoandikwa.
Kristo Yesu. Naendelea na andiko. Ndiyo.
Unajua unapopachika hapo maneno, ndugu yangu, mimi hapa wale utanichukia na utachukia Biblia. Sasa soma kilichoandikwa pale ndani.
Imeandikwa hivi, furahini siku zote.
Yaani ukipachika tu ndugu yangu, jua wamebadilia kile ambacho huwezi kielea.
Sikia. Narudia.
Arudia. Rudia.
Furahini siku zote.
Rudia mara ya mwisho, walimu wangu anataka kujibu swali lako. Changamka.
Ombeni bila kukoma. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Safi. Ndio. Ndio.
Full stop.
Haya.
Sasa swali liko hapo.
Swali. Swali.
Nyinyi Waislamu mnatuambia tuombe mara tano kwa nini?
Kwa siku.
Na Biblia inasemaje? Ombeni bila kufanya nini?
Kukoma.
So kuomba kwetu ni mara tano ama ni kila saa ama kila sekunde ama kila wakati?
Sukae chini. Yaani wachungaji kanisani kukaa balaa. Na unasikia baba tunakucha, tunasema ya kwamba huyu jamaa anafanyaga mazoezi kwenye kanisa huyu. Yaani unaona hata miguu yake iko flexible. Lakini anachukua wale washirika anawakalisha chini.
Anawauzia simu zao.
Anauzia simu za mkono. Alafu mwalimu, kuna ujanja kuuza simu kanisani. Nimelala usiku wa leo, Yesu akanitokea kwenye usingizi akasema ya kwamba atakayenunua simu hii hata kufa bali ataingia katika uzima wa milele. Amina. Alafu najua hiyo time ametarget wapi? Waheshimiwa wamepanga zile viti za zile za kwanza kwanza, zile za kwanza kwanza. Sasa anasema simu zenyewe Yesu amenitokea akaniambia simu zenyewe ziko tano peke yake zilizobarikiwa, lazima tuzipake maji na upako wa Bwana Yesu. Haleluya, praise the Lord. Alafu ananyanyua, anakwambia na simu tano na simu amejaza kwa gunia. Haya, anatoa ya kwanza ndio hii. Unaona mheshimiwa anakuja na hii simu inauza, ametuambia 26,000, anauza shilingi 100,000. Hiyo imeenda pa. Anasema na ya pili ndio hii. Mwingine anakuja pa. Inafika ya mwisho anaanza kusema bwana, wale ambao wako na shilingi 200 200, maana yake ashakatakata kwa mzee tisa muhimu. Haya, soma, uliza swali lako.
Mimi nikuuliza swali hivi.
Ndio.
Biblia inatuambia kama Wakristo tuombe siku siku
Ndio. Zote. Siku zote.
kila wakati.
Kila wakati.
Sasa nyinyi mnaomba mara tano na mwenye ambaye anaomba kila wakati siku zote, ni nani anaomba siku maombi mingi?
Ndio. Naomba rudie andiko pole pole.
Wathesalonike ya kwanza, rudia.
Mpa rudie andiko pole pole.
Furahini siku zote,
Mpe. Taratibu wewe.
Furahini siku zote.
Hapo mpe mic mwalimu Rama. Hapo ndugu yangu, subiri, subiri kidogo.
Andiko halijamalizika.
Andiko halijaisha, ndio tulimeanza kufanya operation. Hapo si tumekuwa na wewe ukifanya advertisement ya simu, ulikuwa umefurahi?
Hamna tatizo kwa hilo.
Ngoja kwanza, si ulikuwa umefurahi?
Ndio, hiyo ni advertisement.
Na mimi nilikuwa nimefanya nini hapa?
Na wewe ulikuwa unafundisha na unaniadvertise mimi.
Na mimi wakati ulikuwa umefurahi na mimi nilikuwa nimekasirika.
Hapana, ulikuwa umefurahi.
Nilikuwa nimefurahi. So andiko nasema tufurahi siku zote.
Hamna tatizo kwa hayo.
Haya, mpe endelea.
furahini siku zote, ombeni bila kukoma.
Mpe. Eti Biblia inasema tuombe bila kufanya nini?
Ombeni bila kukoma.
Sasa subiri kidogo.
Ijasema ombe mara tano.
Subiri kidogo ndugu yangu. Nini maana ya kuomba bila kukoma?
Yaani 24 hours.
24 hours.
Yaani 24 hours pray God.
Wewe. 24 hours.
Hakuna limit, no limit.
Subiri brother.
Yes, no limit.
Ngoja, umemeza memory card.
No limit.
Ngoja kwanza, umemeza memory card.
No limit.
Acharia, na kuomba mara ya mwisho. Twende kwa kuelewana. Wakati unazungumza nisikilize, nikunyamaza nikusikiliza, wakati naongea nyamaza unisikilize. Andiko linasema tuombe bila kufanya nini?
Bila kukoma.
Wewe umetuambia tuombe masaa 20 na
No limit. Kwani dunia tuna masaa mangapi?
hakuna limit.
Masaa. Hebu nikumbushe, nimesahau. Hata Yesu alisahau.
24 hours.
24 hours. Sasa wewe unaomba masaa 24 yote.
Ndio, usiku na mchana.
Unaomba. Hapo unaomba umeketi.
Hapa ni hata kuna kwa Biblia unaona uketi.
Ngoja kwanza, subiri. Hapo unaomba umeketi.
Hapa tunafundishana, si ndio?
Tunafundishana. Wakati ulikuwa na bagi, ulikuwa unaomba ama ulikuwa unauza?
Mimi nilikuwa nafanya kazi.
Ile andiko nalifuata.
Hii andiko nalifuata, ndio
Mpe endelee.
Mshukuruni kwa kila jambo,
Mpe. Tushukuru nini?
kwa kila jambo.
Subiri, subiri. Waislamu. Tukianza kula tunasemaje? Tukianza kula tunasemaje? Tukimaliza kula, niliposimama hapa kushika maiki nimesema nini?
Alhamdulillah.
Inna alhamdulillah. Nimeanza kumshukuru nani? Sasa wewe mpe amalize andiko, mpe amalize.
Mimi nimekuuliza swali very simple and very clear.
Hutaniweza, mimi nina akili ndefu sana brother.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Mpe. Kumbe mapenzi ya Mungu yanataka subiri, subiri.
Ni kuomba bila kukoma,
Angalia mapenzi ya Mungu inataka tumshukuru kila wakati, sawa?
sio mara tano. Sio mara tano, ndio,
Subiri kwanza ajaria. Kama umebeba za memory card nitakata stima. Kumbe mapenzi ya Mungu yanataka tumshukuru kila wakati, kila wakati.
yaani bila kukoma. Sio mara tano.
Angalia hapa ni Waislamu wangapi? Angalia, nakupa mfano tu, nakupa mfano. Sikiliza Acharia. Huyu brother ameshika nini kwa mkono? Acharia, angalia hapa, ameshika nini?
Naangalia,
Anafanya nini?
anangoja mara tano aabudu,
Wewe. Alafu
lakini kwa Mkristo ni kila wakati bila kukoma.
anasema tufurahi kila wakati. Mtume anasema watabasa biwaji hahuka sadaka. Ukitabasamu mbele ya ndugu yako ni nini?
Swali langu liko hapo, rafiki yangu, hii mara tano wapi Biblia inakwambia omba mara tano?
Haya, wewe huna swali. Huna swali.
Biblia inakwambia omba bila kukoma.
Rama, chukua maiki. Chukua maiki. Huyu ana swali. Eti unaomba marishi, unasoma, unaswali mara saa 24, umesimama hata mgonjwa imekuja uende kujisaidia, eti umesimama unaomba. Hii ni akili gani? Mpatie Yusufu aulize swali. Habari yako ndugu yangu?
Salama.
Hebu wakumbushe wale ambao hawakujui jina.
Naitwa Yusufu Kuomangola.
Yusuf wa Mangola.
Naam.
Dini?
Mimi ni Mkristo.
Swali?
Swali langu ni hili.
Naam.
Ningependa nisomee katika Qur'ani 12:100 na maelezo yake.
Iko ndani ya mada mingi ya mada.
Si nimekusikiza kwanza leo umefundisha mzuri sana. Umetufundisha ibada inayofanywa katika Biblia.
Haya, msomee.
Leo umefanya mzuri. Na Waislamu wakipata kila kuna Muislamu anahitaji Biblia, niko na Biblia hapa.
Haya, nimefanya mzuri. Haya, kabisa. Mimi ya kwako sitaki.
Kuna Muislamu anahitaji Biblia.
Hii ya kwako sitaki.
Moja ndio huyu. Mwingine anahitaji Biblia ni nani?
Hii ya kwako sitaki.
Mimi niko na Biblia hapa. Ndio hiyo.
Yusufu leo hizi
Ya, na ni mzuri nitakuletea.
Sheikh Salim, mimi hii siamini kama ni kweli.
Na sasa tutafanya hivi.
Haya swali.
Sasa swali yangu iko hapa.
Haya. Changamka.
Ningependa nisomewe katika Qur'ani 12 ama Suratul Yusuf aya 100 na maelezo yake.
Naam. Haya. Sawa.
Inasema hivi maelezo:
Mufti. Ana ngojeni kwanza, mkiona mufti lazima mpatie heshima bwana. Aha.
na walipoingia kwa Yusufu, aliwainua wazazi wake na kuwaweka katika kiti chake cha ufalme, na wote wakaporomoka kumsujudia.
Naam. Aha. Aha.
Na Yusufu akasema, ewe babangu, hii ndiyo tafsiri ya hakika ya ndoto yangu ya zamani.
Ndio. Ndio.
Bila shaka Mola wangu ameihakikisha na amenifanyia ihsani, akanitoa gerezani na akakuleteni nyinyi kutoka jangwani, baada ya shetani kuchochea baina yangu na ndugu zangu.
Aha. Aha. Sawa.
Hakika Mola wangu ni mwenye kulifikia alitakalo, bila shaka yeye ni mjuzi na mwenye hikma.
Aha. Naam, piga mjusi.
Kusujudiana ndiyo maamkio makubwa ya kizamani.
Ndio.
Sasa hapana ruhusa hata kurukiana, na kuna watu wanaosujudiwa wakibusiwa nyayo, nao kimya.
Mpe mic.
Sasa hapa naona Yusufu akiwa katika nchi ya Misri amepandisha wazazi wake kwenye kiti cha mfalme na wote wameporomoka wamesujudia Yusufu katika Qur'ani.
Naam. Kweli? Ndio.
Kwa hivyo mwanadamu amesujudiwa katika Qur'ani.
Ndio.
Ya pili, alafu niweke swali.
17:50.
Hebu uliza kwanza.
Nataka niweke swali.
Hebu uliza tu kwanza hili.
Ngoja nimalize alafu niweke swali.
Maliza. Haya, fanya bidii.
17.
Inasema hivi 50, baada billahi minashaitani rajim.
Naam.
Inasema hivi, sema kuweni mawe au chuma. 17:70. Na hakika tumewatukuza wana Adam, na kumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Naam. Ndio.
Hapa naona Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha malaika wasujudie nani?
Naam. Ibili wamsujudie Adamu.
Lakini mmoja alikataa kusujudia Adamu.
Haya. Kama wewe.
Sasa yule alikataa ndio kama mimi.
Soma basi.
Nasema mmoja alikataa.
Haya.
Akasema mimi sitafanya nini?
Sitamsujudia.
Adam. So shetani alikataa kusujudia Adam.
Ni kweli.
Na malaika wote walisujudia nani?
Wamemsujudia Adamu.
Sasa mimi nauliza, kusujudu ni ibada kwa Mwenyezi Mungu.
Swali sasa. Kweli?
Kweli ama uongo?
Ni kweli.
Lakini naona kusujudu wanadamu pia wanasujudiwa. Ukweli uongo?
Swali.
Swali. Shetani amekosa kusujudia mwanadamu. Ukikosa kusujudia mwanadamu umefanya makosa gani? Ukisema mimi sitasujudia mwanadamu, nitasujudia Mungu peke yake.
Ndio.
Wewe ukikataa kusujudia mwanadamu umekosa makosa gani kwa mujibu wa Qur'an?
Yusufu, hilo ndio swali.
Swali langu.
Haya. Arudisha hapa maiki. Sikiza majibu yanapokuja. Mtoto wa bishop wa askofu aliyewacha nguruwe 2000 tani kwa friji akasema, mimi tena sili nguruwe, naenda kumsujudia Allah. Ustadh Isaac Sasab hal yatafadhali mashkura. Mtoto wa mchungaji anapatana na mchungaji. Sasa hapa ni kuunganisha positive na negative. Asalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim, walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inshallah, leo ni siku ya Ijumaa, ni bora zaidi Waislamu kuanzia jana napoingia Alhamisi magharibi yake tunahimizwa sana kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio mwezi leo tarehe 1 Rabiul Awwal, ile mwezi aliozaliwa Mtume.
Mashallah, na ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kumswalia ni haki yake.
Umeona, alafu kunakuwa kuna funga, usisahau ni sunna.
Jambo la kwanza nataka nirekebishe Kiswahili cha Western na Central. Kwako nakuja Yusuf, sijafika kwako. Huyu Achari na mwalimu wa Western Kiswahili imewapiga chenga kidogo. Kitu kidogo hamjaelewana. Achari unasema Mungu anafaa kuomba 24/7 na mwalimu amesema tunaabudu mara 5 kwa siku. Sasa wasema sisi yetu ni kidogo, yenu ni mingi. Sawa eh? Lakini kitu ambayo imetofautiana, kuna tofauti ya kusali na kuomba. Kuomba ni maneno, Muislamu aweza kuomba akitembea, akiwa juu ya ndege, akiwa kazini, waweza kuomba tu, ya Rabbi nipatie riziki, ya Rabbi nipatie, ya Rabbi. Hiyo ni kuomba tu, unaomba wakati wote ule. Lakini kusali ni matendo na maneno, vitu vitu tofauti. Kwa hivyo kitu ambacho mjaelewa ni hicho. Waislamu wanaomba kila wakati, anytime, mahali popote, si lazima aende msikitini. Hata akitembea barabarani, ya Rabbi nipe riziki, ya Rabbi nipe kazi, ya Rabbi nipe, yanaomba tu, because ni maneno ya kusema. Sasa nyinyi mnaomba hamsali, ama sivyo? Nyinyi mnaomba lakini hamsali. Mkono ya nini sasa? Sasa umenielewa. Wewe narekebisha Kiswahili kidogo sana. Haya, tuje kwa Joseph, mpatie mic. Ametoa andiko mbili ndani ya Qur'an. Moja ya Yusuf alisujudiwa, lakini Qur'an ikamaliza kwamba hiyo ilikuwa ni salamu ya zamani.
Moja
Maelezo sio Qur'an. Kwa hivyo ukisoma maelezo, ngoja kidogo.
Subiri kidogo. Mimi angalia.
Ukisoma maelezo, sema maelezo yakasema. Useme Qur'an ikasema.
Maelezo ni Qur'an imesema, because sio maelezo kwa ndani ya Qur'an.
Faris ndio amesema.
Yuko ndani ya Qur'an.
Kwa hivyo Faris ni mtume.
Yuko ndani ya Qur'an.
Ndugu yangu.
Huyu ni ulamaa. Angalia, ukisikia maelezo maana yake amefafanua kwa ajili ya kuweza kuelewa zaidi.
Sawa.
Because ni msomi.
Sawa.
Sawa eh?
Aha.
Kwa hivyo akasema hii ilikuwa ni ibada ya zamani. Lakini saa hii hakuna ruhusa mwanadamu asujudiwe. Sasa ukatoka hapo ukaingia kwa Adam. Malaika walipoambiwa msujudieni Adam, wote wakafanya kile kitendo isipokuwa mtu mmoja ambaye ni Ibilisi. Alikataa. Sasa wewe ukasema kwa nini huyu Ibilisi ahukumiwe kukataa kumsujudia Adam wakati ni mwanadamu sio Mungu?
Mwalimu, ukiangalia Adam ndio wa kwanza kuumbwa. Si ni kweli?
Kabisa.
Sasa kitu cha kwanza Adam ameumbwa, sio hatuoni mahali Adam amesujudia Allah.
Naam.
Kama iko utanisaidia nione.
Jambo la kwanza nikufahamishe, angalia,
Ngoja kwanza, tunaongea mzuri.
nikufahamishe kwa haraka tu. Adam baada ya kuumbwa kuna sababu ya malaika kuambiwa msujudieni. Hakuumbwa tu akaambiwa fanyeni, la. Jambo la kwanza, kitu ambaye alikifanya malaika wakashangaa. Alipokuwa hai akapuluziwa roho kama mtu hai, walipatiwa mtihani. Malaika wakaambiwa niambieni vitu vyote ambaye nimeumba. Malaika wasema hatuna elimu isipokuwa ile ambayo umetujalia sisi malaika. Akaambiwa basi nyamazeni. Hebu Adam taja. Adam akaanza kuku, ng'ombe, miti, nini, milima, nini, yote hiyo malaika hawana habari. Wasubiri.
Malaika wa Allah hajui ng'ombe, hajui kuku, hajui mbuzi.
Walikuwa wanajua lakini majina yake. Subiri, majina yake. Sawa eh? Because ndio mwanadamu anakuja duniani. Sawa eh? Sasa Adam alipotaja wakaambiwa wamwadhimishe, sio sijida ya ibada. Wamwadhimishe kwa ile elimu ambaye Adam alipatiwa. Sasa wote wakatii, kwa kuwa malaika kazi yao hawamwasi Allah, wao ni kutii. Wakatii. Ibilisi alikataa. Sasa kulaaniwa kwake Ibilisi hakulaaniwa kwa ajili ya kukataa kumsujudia Adam, alilaaniwa kwa ajili ya kiburi.
Ya amri ya kuvunja amri.
Alisema mimi ni bora kuliko huyu.
Sasa
Mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa matope. Kwa hivyo mimi ni bora. Kwa hivyo na binadamu yote, sasa hiyo ukiona wewe ni bora kuliko huyu, wewe hufai.
Sasa kasikiza.
Nasikiza.
Kitu cha kwanza, nafurahia hii toni yako ni nzuri, sababu watu wanaelewa tukiongea taratibu. Kitu cha kwanza, Adamu ameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Alipoumbwa kuna mahali alisujudia Adam, alisujudia Allah.
Wakati hajapatiwa ibada bado. Wakati ameumbwa amesimama hapo bado.
Yeye hajui ibada. Sasa yeye ameumbwa, kitu ya kwanza yeye mwenyewe ndiye anasujudiwa.
Sasa hiyo swali angeenda kuuliza, sikuwa atakufa akamuulize Mungu.
Subiri. Sasa angalia. Hii, angalia, hii ni baada ya mtihani kupatiwa malaika na mtihani kupatiwa Adam.
Hiyo mimi juu hataki kuelewa ni hiyo siku ukienda kwa Mungu
Malaika wakawa hawezi, ikawa mwanadamu ako na elimu zaidi kuliko malaika.
Nauliza hivi, mwanadamu hajasujudia Mungu, lakini yeye amesujudiwa baada ya yeye kuumbwa, yeye ndiye amesujudiwa wa kwanza.
Sijida gani?
Sasa yeye alikuwa anajua Allah anastahili kusujudiwa.
ngoja.
Sijida gani?
Adam akisujudiwa,
Subiri.
Hiyo ubishi
alikuwa anajua Allah anastahili kusujudiwa.
Angalia, Mungu, subiri. Hiyo si kazi ya Adam. Madamu Mungu ametoa amri kwa malaika msujudieni, hiyo si kazi ya Adam. Adam amekaa kimya na hana haki ya kuulizwa.
Ni sawa, nimeelewa. Kwa hivyo nini? Yeye nimekupata.
Hiyo ni Mungu ametoa ruhusa.
Nimekupata.
Na sijida hii, ndio sijida hii tofauti na hii ambayo tunafanya sisi.
ilikuwa ni ya taadhima
Yetu ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ya malaika ilikuwa kumwadhimisha, kumpatia respect kwa ile elimu ambaye amepatiwa ambaye ni kubwa kuliko malaika.
kuadhimisha Adam.
Ndugu yangu, mimi wewe ukisujudu nadhani unamwadhimisha Mwenyezi Mungu, nadhani ukisujudu
Hiyo ni ibada.
Na
unamheshimu Mungu. So kusema kuna sujuda ya kuadhimisha na angalia, kuabudu ni kuadhimisha Mungu.
muabudu, angalia, na angalia, na muabudu Mungu
Kuabudu ni kumtukuza Mungu. Kuabudu ni kumheshimu Mungu. Wewe kusema huyo anasujudiwa, anaadhimishwa. Mimi pia nikisujudu naadhimisha.
Sasa hiyo ni akili yake.
yake, lakini Kenya sio Qur'an, lakini kwa muadhara usijaribu.
Sasa angalia ndugu yangu. Ngoja. Sawa, oda iko.
Haya, kwa hivyo now
Ulikuwa umesema hivi. Ulikuwa umesema sababu ya Adam kusujudiwa ni kwamba amefundishwa majina ya kila kitu.
Sisomo tu Qurani 2:32 na maelezo.
Alafu akasema hayo majina. Malaika hawako wanajua hayo majina.
4.
Si umesema hivi? Sasa ina maana kwamba bila Adamu kufundishwa majina ya kila wanyama, ya kila kitu, angekuwa na uwezo wa kufahamu.
Angekuwa mpaka Mungu amfundishe, angekuwa na uwezo.
So ina maana wewe ukiwa Muislamu, Allah
Naam.
Kwamba hili ni gari, Muislamu hawezi jua hili ni gari.
Naam. Huwezi kujua mpaka Mungu akufundishe.
Muislamu asipofundishwa huyu ni ndege, Muislamu hawezi jua.
Hawezi jua, kwa maana si mwenye kuumba ni Mungu na mwenye kuniumba ni Mungu. Hata mimi nitamjuaje ndege kabla Mungu hajanijulisha? Yaani mimi nimeumbwa na Mungu, ndege kaumbwa na Mungu. Lazima Mungu anifahamishe kwamba huyu kiumbe nimemuumba anaitwa ndege, basi nimjue.
Sawa. Hivi karibuni 2019 kumetokea gonjwa ambalo linaitwa corona.
Naam. Naam.
Umelisikia? Corona.
Naam.
Ni aya alisema hii ni corona.
Mimi sikushuhudia.
Ugonjwa imetokea inaitwa corona. Ni Allah aliambia mtu hii imekuja ni corona.
Sijashuhudia. Angalia. Angalia, subiri, angalia, mimi sijashuhudia because sijaona mtu amekufa na corona nikaambiwa huyu amepimwa ikapatikana ni corona akafa. Sijaona, lakini nimesikia.
Sawa, wacha niwachane nayo. Wacha niwachane nayo.
Haya.
Watu wametengeneza hii simu.
Naam.
Wakasema hii ni mobile phone. Ni Allah aliwaambia.
Kabisa.
Ni kwani Yesu wa allama al-insana wa
Allah aliambia mtu
Kabisa,
allama
hii kitu inaitwa mobile
kabisa,
al-insana ma lam ya'lam.
phone. Kwa aya gani?
Kabisa.
Qur'ani
Alitumia mtume gani? Mtume gani?
Subiri kidogo, hebu subiri kidogo.
96.
Alitumia mtume gani?
Huyu shemeji yangu
Ngoja kidogo.
Mtume gani?
Subiri kidogo. Jambo la kwanza.
Mtume wa mwisho ni Muhammad. Allah aliambia nani hii ndio simu?
Patie mic huyo. Patie mic. 95:1 Quran.
Kwa sababu you are robots.
6 6 99 6
95:1 Quran, twende wewe.
Wacha nisikie kwa Qur'an.
96.
96 sio 5, 96:1.
Andaa kulete ubishi.
Ana swali leo. Swali hana.
Inasema hivi:
Naam. Mwanadamu elimu yote hizi ya kutengeneza simu, magari, nini, kila kitu, mpaka hiyo macho yenu umevaa. Twende.
kwa wasita msaada wa kalamu zilizoandika vitabu.
Tena ndo msaada wa kalamu. Patie maiki. Mwanadamu kafunzwa na Mungu.
So hata Mchinese akitengeneza simu
Amefundisha na
Kafunzwa na Mungu.
Allah amemfundisha.
Mungu kwa sababu
Kafunzwa na
Mbona Allah asifundishe Muislamu, afundishe Mchinese?
Mungu. Kwani Wachinese wengi
Kafiri. Kafiri.
hapo alisema Muislamu ama amesema
Waislamu wako wengi.
Mbona Mchinese?
mwanadamu?
Wako wengi sana.
Oh, ni sawa.
Sasaka.
Sasa wacha nimalizie hapa.
Sasa hiyo ngoja subiri.
Sasaka.
Moja, nafuata mzuri.
Sasaka.
Naam.
Amesema amemfundisha mwanadamu aache hiyo ukorani.
Tunaongelezana mzuri. Sasa hakuna siasa hapa. Kitu moja nimeelewa ni hivi.
Naam.
Kitu moja nimeelewa ni hivi kwamba Muislamu, kwa sababu sisi katika Biblia Mungu alipomuumba Adam alimwambia aende anemu vitu.
Naam.
Na Biblia inasema jina ambaye alipatia ile kitu, yani mwanadamu akisema hii ni simu, ni simu.
Sasa alitoa wapi hiyo?
Ndio.
Mwanadamu akisema hii ni meza, ni meza.
Naam.
Mwanadamu akisema ile ni gorofa, ni gorofa.
Hiyo ni story ya Jaba. Atoe andiko.
Ngoja ngoja tatu. Sali mwenye ambazo wewe uko kwa mada.
Toa andiko bana.
Ngoja ngoja usimsaidie.
Shemeji, we kitu najua tu ni bangi ndio unaweza kutaja.
Tulia, tulia, tulia. Sija make point yangu.
Mpe andiko asome.
Usianze kudungwa shindano uko nje ya hospitali.
Unatupigisha kelele.
Wewe unadugiwa nje shindano, mtu
Joseph.
Si utoe andiko hiyo, tunataka
anadungwa
Joseph.
kusikia.
pilipili usio ile ya kuisha nini?
Joseph. Joseph.
Tulia, wacha nimalize.
Joseph.
Hiyo
Wacha nimalize.
Joseph.
analeta ni story ya Jaba.
Joseph.
Wacha nimalize alafu ngoja nimalize.
Sawa, utamaliza. Maiki ni yako.
Sasa mimi nauliza hivi.
Atoe andiko.
Si Mungu alimwambia Adam anemu vitu.
Wapi? Si tupatie na si tupate faida.
Nitakupatia, tulia, tulia. Sio wewe unaongea.
Mpe asome.
Hebu subiri.
Ngoja, ngoja.
Hebu kidogo. Umeniuliza swali. Mwanadamu amejua haya vipi? Nikatoa aya ndani ya ngoja, nikatoa aya.
Umetoa aya.
Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu elimu ya kila kitu.
Damu ndio. Sasa hiyo unasema
Hiyo ni Quran, sawa eh?
Ehe.
Sasa na wewe naomba unisaidie.
Hiyo ya Biblia.
Katika Biblia wapi Mungu kamfundisha mwanadamu kila kitu?
Haya.
Si ndio hiyo?
Ndio hii hapa.
Ama sivyo Islam?
Sio kila Mungu angalia Mungu ametupatia hiyo, hata umekuja mzuri.
Naomba hivi. Angalia, nyinyi mko na knowledge, sawa eh? Mmesoma, mko na elimu sawa. Sasa naomba katika Biblia wapi Mungu kafundisha mwanadamu kila kitu?
Pia
Qur'an mimi nishatoa ushahidi.
Mwanzo 2:18.
Tena waalama linsana ma alam ya'lam.
Haya, sikizeni jawabu. Mwanadamu kafunzwa kila kitu.
Amemfundisha mwanadamu chungu ya mambo mengi ambayo alikuwa hayajui.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adam likawa ndilo jina lake.
Mungu aliumba wanyama akawaleta mbele ya Adam. Adam akisema huyu ni simba, anakuwa nini? Simba.
Sasa Adamu ametoaje afuataje?
Adam akisema ngoja kidogo, ngoja nimalize alafu nikueleze.
Hebu subiri. Na mimi nataka kujua.
Ngoja nikueleze, ngoja nikueleze. Adam akijenga nyumba aseme hii ni hospitali, inakuwa nini?
Maelezo yako ni marefu.
Hospitali. Si Allah anasema hii ni hospitali, hii kwa sababu Allah akisema hii ni hospitali, hii inamaanisha you are a robot.
Haya, nauliza. Nauliza swali sasa.
You don't have brain to think.
Haya, nauliza swali yako sasa. Haya, maiki ni yako.
Allah made robots.
Nauliza swali yako sasa. Huyu Adam alijuaje hii ni miti?
Nani? Alipewa uwezo.
Na nani?
Angalia ndugu yangu, angalia, angalia.
Na nani?
Very simple.
Na nani?
Ngoja, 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 ngoja.
Na nani?
Ngoja, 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 angalia. Alipewa uwezo wa kuita majina.
Na nani?
Hakufundishwa majina.
Hebu nauliza, alipewa uwezo wa kujua na nani?
Angalia, si kujua. Aliambiwa ukiita chochote ambacho utaita hii itaitwa hivyo.
Swali ndio nauliza, huyu Adam sasa alijuaje hii inaitwa miti?
Hakupewa uwezo wa kuambia hii ni elephant. Mungu alimpatia free will.
Takbir!
Yeah, free will sio kumwambia hii ni simba, hii ni paka, ati alafu uliza malaika hii ni nini?
Ngoja subiri. Ngoja wewe, hebu subiri. Hebu subiri. Joseph, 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 nauliza hivi, simple question.
Malaika hii ni nini? Hapana, you are a robot. That is why you don't understand anything.
Adam amejuaje huu ni mlima?
Mungu, acha sikiza, sikiza, sikiza.
Adam amejuaje huu ni mlima?
Bwana Mungu akasema, ngoja kwanza, ngoja kwanza,
Jamani. Jamani.
Hiyo ni ubishi.
wacha nikuonyeshe.
Unabishana. Andiko ishasoma narudia mara tatu. Nauliza hivi, Adam amejuaje huu ni mlima?
Mungu alimpatia uwezo, si hakuhitajika kujua. Aliambiwa kwamba enda wapatie majina.
Sasa atapatiaje majina?
Hakuhitajika kujua, hakufundishwa, hapana.
Subiri kidogo. Atapatiana majina kama hajui.
Sasa difference iko hapa. Difference ambayo tunaona tofauti yangu na iko hapa. Tofauti yangu na wewe, wewe mawazo yako ni kwamba Allah amepatia kila kitu jina, kwa hiyo akafundisha mwanadamu.
Ah, hiyo sio hiyo, anapoteza mada.
Nauliza swali.
Mimi akili yangu ni kwamba Mungu ameumba Adamu, akaleta wanyama, akapatia Adamu akili ya kuita wanyama.
Nauliza swali. Yaani nauliza swali. Swali yangu ndogo. Swali yangu ndogo nauliza, Adamu alijuaje kwamba huu ni mlima?
Akili yake.
Alitoa wapi akili?
Si akili yake.
Alitoa wapi?
Yako alifundishwa. Yangu alitumia akili yake.
Hiyo ngoja subiri. Hii akili ametoa wapi?
That is why you only remember.
Ngoja, hii akili ametoa wapi?
Nani? Mungu si alimpatia akili.
Bas, tosha.
Sio majina ya akili, sio majina.
Bas, tosha. Tosha.
Sio majina, sio majina, alipatia akili.
Tosha, patia maiki. Patia maiki.
Adam akitengeneza simu anasema hii ni simu.
Patia maiki. Tosha, tosha. Imeisha hiyo. Imeisha.
Angojei mtume aseme hii ni simu.
Imeisha.
Kuna that is why Muslims don't have free will.
Haya, kaa chini. Kaa chini wewe.
Hauna akili.
Kaa chini.
Hauna akili ya kufikiria.
Haya, kaa chini wewe.
Mpaka Allah akwambie hii ni nini.
Kaa chini.
Ndio malaika wa
Yaani anazunguka mwisho asema si ni Mungu alimpatia akili. Basi.
Kwa hivyo akili kumbe ni ya Mungu alimpa. Kama asingempa akili.
Sasa ama Adam angepatiwa akili angetumia akili gani? Wewe namna gani Joseph? Yaani wewe pia wewe mwenyewe ni kama unajua Waswahili wasema akili nywele. Unaona? Waswahili wasema akili ni na zake ameacha kinyozi. Hiyo ndio shida. Adam alipatiwa akili na Mungu ndio akaitumia. Haya, mpatie kofia. Huyo hapo. Mambo vipi?
Kwa salama mwalimu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles.
Kuna swali?
Swali langu nisomee 66:9 Qur'an.
Haya.
Nimefika. Inasema hivi: ewe nabii, shindana na makafiri na wanafiki, na uwe mgumu kwao, na makazi yao ni Jahannam, nayo ni marejeo mabaya kabisa.
Now. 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 Haya. Aha.
Mwalimu, swali langu liko hapa. Muhammad alikuja kuhubiria watu ama kushindana nao?
Na?
Muhammad alikuja kuhubiria watu ama kushindana nao?
Zote mbili.
Kushindana nao.
Na kuhubiria pia. Kama vile sasa hivi tunahubiri hapa ndio tunashindana, tunaweka Ukristo chini, Uislamu unapanda juu.
Kwa hivyo Muhammad kazi yake ilikuwa kushindana.
Yaani tuko hapa, subiri. Na ndio maana tuko hapa, tumekuja hapa kuangusha Ukristo, tupandishe Uislamu. Wewe uache ukafiri ukuja huku.
Oh. Kwa hivyo hiyo ni kushindana, si kuelimishana.
Sasa na Mungu ashasema ameileta dini ya Kiislamu ili ajalie ishinde dini zote, ama sivyo? Haya, Qur'ani ipo, ukitaka nakupa. Mungu ameileta Qur'ani ili ajalie hii Uislamu iwe juu katika dini zote.
Andiko. Andiko.
Naam?
Andiko.
Sasa makofi polisi.
Andiko.
Nampatia mic huyo. Nisomea Qur'ani. Ngapi ngapi? 61:9 Qur'an. Haraka haraka. Ameileta Uislamu ili iwe juu katika dini zote.
Zingine zote ziwe chini, kwa maana umetengeneza wenyewe.
Inasema hivi, baadhi billahi rajim, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi
Nao twende. Asante. Kidume huyo. Naam.
Sallallahu alaihi
wasallam
Ehe,
wasallam.
kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote.
kwa uongofu na dini ya haki, ili mpe maiki huyo, hiyo hapo.
Haya, mwalimu, swali langu liko hapo.
Hey. Lete.
Unasema hivi, Muhammad aliletwa ashinde dini zote.
Naam.
Kwako kama wewe Muislamu, Adamu alikuwa Muislamu.
Kabisa, 100 kwa 100.
Muhammad alikuwa anakuja kushindana na dini gani?
Na
Muhammad alikuja kushindana na dini gani? Na Adamu alikuwa Muislamu.
mpatie haya, mpe maiki hiyo dini ya kwanza hiyo, sura ya 9 aya yake ni 30 Qur'an ya kwanza hiyo.
Inasema hivi, inasema mwalimu, na Mayahudi wanasema
Naam. Ama 62 64 2 Qur'an. 64 2 Qur'an.
64:2 Inasema hivi, baada billahi minash shaitani rajim, yeye ndiyo alikuumbeni nyote,
Hao hapo. Naam. Twende. Ehe. Yaani Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wote.
na kuna wengine wenu ni makafir na wengine wenu ni Waislamu.
Ni nani? Ehe. Ni mpe maiki. Mungu asema ndio ametuumba sisi, lakini katika sisi aliyetuumba kuna nani?
Ehe. Wote makafiri na Waislamu.
Na wewe uko wapi?
Wewe mwalimu, nakuuliza, makafiri dini yao ni gani?
Nauliza swali. Nauliza swali.
Makafiri dini yao gani?
Hebu subiri.
Kabla tuendelee, makafiri ni watu wawili, makafiri na Waislamu.
Tutafika hapo. Naam, tutafika hapo.
Makafiri dini yao gani?
Ni step by step.
Mwalimu, naelewa mahali unaenda.
Step by step.
Makafiri dini yao ni gani?
Naja, usiwe na wasiwasi. Nauliza hivi, ametuumba sisi wote, na katika sisi kuna nani?
Makafiri na Waislamu.
Na wewe uko wapi kwanza?
Mimi niko hapa 5:47 maelezo.
Wapi? Nasema ngoja, katika makundi mawili wewe uko wapi?
5:47 maelezo Qur'ani. Wacha nikuonyeshe 5:47 maelezo.
Patia maiki huyu. Ashajua mahali yako. Waislamu takbir.
Allah akbar.
Waislamu takbir.
Allah.
Makundi ni mawili. Haya makundi mawili kuna Waislamu na makafiri. Kwa hivyo hawa makafiri ndio wanakuja kuitwa katika Uislamu kwa sababu hawana dini. Kafiri hana dini.
Na wakapewa sura nzima kafirun.
Na ndani ya Qur'an wakapata sura nzima kabisa. Suratul Kafirun. Mna sura yenu ndani ya Qur'an. Unaona shanielewa vizuri. 107 Qur'an. Sura nzima akapatiwa. Waislamu takbir. Hao wote leo hawana swali. Hakuna mtu kuna swali hapa. Hebu mpatie mkamba wa kwetu huyu. Kaka, habari?
Salama.
Nataka swali ambaye kidogo iko inaelimisha watu.
Nakupeleka hapo sahi sahi.
Wapi hapo? Kati ya Waislamu makafiri wako wapi kwanza?
Mimi katikati ya
Kati ya makafiri na Waislamu.
Waislamu ni nani?
Ndio sisi.
Kina nani?
Wewe? Sisi.
Kina nani? Wewe ni binadamu.
Mimi hapa. Mimi hapa Muislamu.
Eh?
Mimi Muislamu.
Wewe ni binadamu.
Muislamu.
Si hata mimi ni Muislamu.
Eh?
Hata mimi ni Muislamu.
Takbir. Sema bismi.
Hata mimi ni Muislamu.
Sema bismi.
Ndio nini fanyike?
Sema bismi. Muislamu asemanga hivyo, sema bismillah.
Kwa nini anasema hivyo?
Eh?
Kwa nini anasema hivyo?
Kwa kuwa ni Muislamu.
Huyo ni Muislamu ambaye ametoka na Saudi Arabia.
Eh. Eh?
Bismi hiyo ni Kiarabu.
Eh. Ah, tuongee Kikamba basi. Ah, ngoja.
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 Adamu hakusema bismi.
Ah, weka kando.
Adamu hakusema hiyo.
Ah, weka kando.
Haya.
Ase netikile nango.
Ainikata.
Netikile nango.
Ngetikirire tene.
Indi. Indi.
Mwaka wa 1000 ndoeka munenge kina matuko na saa.
Eh. Ezukizie, watu kama Muislamu.
Atiao.
Watu kama Muislamu.
Bwana.
Unajua shida ya huyu ni kuongea Kiarabu.
Ah.
Akiongea Kikamba hana shida.
Muislamu ni nani? Si ndio? Muislamu ni nani?
Inna lillahi.
Musa hakusema bismillah, Yesu hakusema Daudi, Yakobo, Yaya.
Yaani huu ni mtihani sana. Yaani shida huyu hataki kusikia Mwarabu.
Si ndio?
Shida yako nini? Bila Mwarabu huwezi kuishi.
Nayo ngoja, Mwarabu alitokea juzi mwaka 1400.
Ngoja kidogo. Ngoja subiri. Bila Mwarabu huwezi. Ngoja subiri.
Ngoja, ngoja.
Hebu subiri. Nisikiza kwanza na ngoja.
Sawa, sawa.
Bila Mwarabu huwezi kuishi. Jambo la kwanza, tunakula unga mpaka isagwe, mafuta ya Mwarabu.
Ah. Naam. Naam.
Ukisafiri kutoka hapo uende Ukambani upande gari, mafuta ya Mwarabu.
Naam. Hakuna za stima.
Mwarabu akifika ngoja.
Hapana, kuna gari la stima.
Hiyo akasema umefanya juzi ifike Ukambani.
Mafuta tunachinja kondoo tunatoa mafuta.
Mwatie mic huyo.
Nitoe swali.
Ah, swali linakuja sasa hivi.
Swali ilikuwa ndogo, umekimbia.
Subiri kidogo.
Hapo hapo mwalimu malizia.
Mic ni yako. Waislamu takbir. Na sijui.
Kama kesho mimi nitakuwa. Mbona si leo? Patrick, umetoka sehemu gani ya Kenya?
Mwingi.
Umete Mwingi town.
Mwingi town.
Mwingi town. Uenda kanisa iwa?
Ndienda kanisani.
Na?
Ndienda.
Uenda kanisa? Na msikiti uenda? Wikalau?
Kesi ukweli wala wewe.
Wewe kesi ukweli bao wewe. Kwa thenge ya baya. Hebu kidogo exchange wewe macho ile. Hebu Yusuf kaa pande hii nimsaidie kitu yeye. Njoo mu exchange kidogo hivi. Njoo huku na simama angalia. Patrick. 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 Nataka nikuonyeshe kitu. Karibia angalie tu. Sina maswali kwako, nataka uone tu basi. Alafu uondoke. Kaa hiyo kiti hapo. Thenge ya kibila waya. Webaza mic, thenge ya kibila waya. Acha huyu akae hapo. Wewe enda pale Patrick.
Kuna ibilisi hapo nyuma anamwambia usiende. Hapo nyuma yake kuna ibilisi anamwambia usiende.
Kuna shetani hapo anamzuia.
Huko kando.
Salala. Sasa mkifa mwende naye kaburini. Ni hatari sana. Utaenda peke yako Mr. Patrick. Anasema kanisa haendi na msikiti haendi. Anatafuta mahali kuna ukweli. Sasa ukweli uko hapa. Uislamu ndio dini ya Mungu, dini ya manabii na mitume. Uislamu ndio dini peke yake Mwenyezi Mungu atakayekubalia siku ya Kiyama. Hebu sikia Quran sura ya 3 aya yake 85. Yaani ukifika kwa Mungu bila Uislamu ni motoni. Uislamu ndio passport.
Inasema hivi.
Yaani hiyo tunasema hadharani, mchana jua imewaka. Ukifika kwa Mungu na dini nyingine jahannam. Yoyote ile.
Finari.
Hebu soma andiko hiyo hapo.
Inasema hivi mwalimu, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Usema ni mambo yangu Na anayetaka dini kinyume na Uislamu
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Mungu hataikubali, naye siku hiyo ya malipo atapata hasara. Kwa hivyo Mr. Patrick, nafasi ni hii, mpatie mic.
Gen Z wanaita minus.
Mpatie mic Mr. Patrick. Kwa hivyo nafasi ndio hii Mungu amekupa, na unasema unatafuta ukweli, ukweli ndio huu. Kama uko tayari utuambie. Na kusilimu si kazi, hatupeleki kwenye maji. Sasa kuna baridi, utakuwa na homa. Na utakuwa na homa bure, tunaanza kukutibu. Unasilimu kwa maneno. Kuamini Mungu ni moja na Muhammad mtume wa Mungu. Haya, mpatie mkamba wetu hapo.
Sasa swali ilikuwa yangu lakini kukataka kucheza rafu. Ni sawa?
Nilikuwa nataka nisimzuie, pengine nataka kusilimu na wewe uko hapo kama blackboard. Sikutaka nimzuie.
Na wewe pia uko kama chokaa.
Mimi mwalimu.
Chokaa.
Mimi mwalimu.
Twende huko mbio mbio.
Haya, uliza swali yako.
Mahali umemalizia.
Naam.
628.
Haya, twende.
Nikukarange mbio mbio.
Inasema hivi, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu watawagombania, waseme, Mola wetu tulinufaishana sisi na wao na tumefika muda wetu uliotuweka.
Naam. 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 Naam.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu.
Asante.
Hapo tu haraka haraka. Umesema Umesema
Haya. Naam.
kuna makundi mawili. Kuna makafiri na kuna nani? Na kuna Waislamu.
Waislamu.
Na nikakubaliana nawe. Sasa ningetaka unisaidie unijibu.
Naam.
Kwa mujibu wa Qur'ani kuna kundi moja la majini lilisilimu.
Naam.
Kwa hivyo ikawa hiyo ni kundi ya kwanza ambao ni Waislamu.
Naam.
Kukabaki kundi lingine la pili ambalo ni makafiri.
Naam. Ambaye kina nyinyi.
Haijasema ni sisi.
Kina nyinyi.
Lakini hapa Allah anasema hivi, kumbuka na ile siku atakapowakusanya wote makundi wa maji na makundi ni mangapi?
Naam.
Haijasema ni tatu.
Naam.
Makundi ni mawili.
Mawili.
Na Allah hapa anasema wote makundi ya majini, hata wale waliosilimu.
Naam. Na wewe.
Hata wale waliosilimu.
Unaongeza wewe.
Tunaenda pale.
Au unaongeza wewe.
Hata wewe nitakupa, hata wewe uko jehanamu pale. Kwa hivyo Allah anasema makundi yote ya majini, hata wale Waislamu, maana makundi yote makundi ni mawili kwa kauli uliyomalizia, wataenda jehanamu.
Unaongeza wewe.
Je, na ngoja.
Hiyo maneno yako sasa.
Kwa aya ya Qur'ani inasema hivi, kumbuka ile siku Mwenyezi Mungu atakapokusanya wote Hajasema baadhi, makundi ya majini.
Naam.
Awaambia hakika nyinyi mmechukua wafuasi wengi katika wanadamu wote.
Sasa hao sasa wanafanyia kazi.
Nasema wote hapo.
Hao waliofanyia kazi.
Mwalimu, sikiza Kiswahili hapana. Na ile siku Mwenyezi Mungu atawakusanya wote, awaambie enyi makundi ya majini.
Aha. Aha.
Kiswahili kimekwisha.
Ndio.
Ukitaka nikuongeleze Kikamba nitaongea.
Sawa, twende.
Hakuna kundi ya tatu.
Naam.
Ni mangapi?
Mawili.
Waislamu na makafiri.
Sasa hiyo
Na ala hapa amesema wote. Sasa kibano nataka nikurushie.
Lete.
Sasa kwa mujibu wa hiyo andiko mimi nimelitoa, makundi yote ya majini yataingia jehanamu, ima Waislamu ama wale makafiri.
Ndio.
Naomba unisaidie kwa aya ya Qur'ani, maana mimi nimetoa aya ya Qur'ani.
Ndio.
Nipe aya moja ya Qur'ani. Majini waliosilimu wanaenda peponi ikiwa wako majini.
Ampatie aya, ushamaliza.
Sikiza, majini, sijasema wanadamu.
Ushamaliza.
Kazi kwako.
Ushamaliza.
Haya, labda uandike na mate.
72:1 Qur'ani.
Ndio hiyo, hakuna hajasema itaenda peponi. Lete.
Wacha isomwe. Twende.
Inasema hivi 72:1
Aha. Moja.
Suratul Jinn.
Twende haraka haraka.
Inasema sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Aha. Aha. Asante. Aha. Aha. Patia mic.
Tamu sana, naijua.
Baada ya kuamini wamekuwa nani?
Ngoja ngoja.
Jamani.
Twende pole pole.
Mic ni yangu.
Twende pole pole.
It's my time. It's my time.
Nimesema hivi ni sawa, lakini nasemaje?
Nafasi yangu. Nimetoa aya mimi, nisikize mimi, nisikize mimi.
Naam. Nakusikiza.
Ukitoa aya na kusikiliza, nikitoa nisikilize.
Aha. Na uko unajenga hoja kwa swali langu.
Hawa baada ya kuamini wakawa nani?
Naam. Wapi hawajasema wamekuwa Waislamu?
Endelea, twende.
Wapi?
Twende.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa
Aha. Enda 14 kwa ajili ya muda. 14.
Inaendelea ikisema nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu,
Mpe mic. Wako walio wakawa
Waliosilimu. Ngoja, miongoni mwao.
wakawa wakawa wakawa.
Ikawa hiyo ni kundi moja Waislamu. Waislamu kundi moja. Si ndio hiyo Waislamu kundi moja?
Mpe mic sasa.
Ngoja kabla sijampa mic.
Mpe mic, mpe mic.
Kwani ni kelele?
Mpe mic.
Si makundi ni mawili.
Mpe mic.
Sikatai makundi ni mawili.
Mpe mic, mpe mic sasa.
Sasa unaona?
Mpatie mic, sijamaliza mimi. Sijamaliza, mpatie mic.
Nitolee andiko, sikiza.
Ampe mic.
Kundi la majini liliosilimu.
Kama aya haijaisha, mbona una wasiwasi?
Sawa, wacha ishe, sikiza.
Jamani, jamani. Wacha kelele, unapiga kelele.
Wacha ngoja. Si kelele, nasema hivi.
Unapiga kelele.
Swali nimekuuliza, si kelele.
Jamani, hatuendi hivyo.
Wapi aya kwa Qurani?
Hatuendi hivyo.
Majini walio
Hatuendi hivyo. Mimi aya sijamaliza, inasomwa, inakana kupatia, inarudiwa, wewe unapiga kelele. Sasa wamesilimu, wamekuwa ni Waislamu. Sasa Waislamu wanaenda wapi? 40 40 Qur'an.
majini.
Tuishi hapo.
Majini.
Madamu ushakiri wamekuwa Waislamu.
Inasema
Ukiwa Muislamu ni peponi basi. Twende mwalimu.
40 40 Qur'an.
40 40 Qur'an.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu,
Afanye ubaya kama alifanya ufisadi jini, motoni alipo sawa, twende.
na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi naye ni Muislamu, basi hawa wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Na afanye wema. Nani nani? Atafanyaje? Peponi waruzukiwe humo bila hesabu. Basi Waislamu peponi, makafiri motoni.